لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبابي في الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kama ambavyo naweza kuihusia nafsi yangu, na wapongezeni ndugu zangu kwa kuweza kufika siku yetu ya Idi ya leo katika Hajjul Akbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hizi anatuhimiza tuwe wacha Mungu. Siku kama hizi za furaha sio siku za kuweza kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, laqad bayyana Allah Subhanahu wa Ta'ala sababa ar-ra'isi min khalqi al-khalqi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia sisi sababu kuu kabisa yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kuwaumba viumbe wake aliposema, Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba majini wala wanadamu, lengo kuu la kuwaumba isipokuwa waniabudu mimi, isipokuwa wanitambue mimi, wasifanye ibada hizo kwa ajili yangu. Na akasema waqad amara biifradi llahi subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha apwekeshwe yeye Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada, apwekeshwe kwa kufanyiwa ibada. Waislamu wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii ibadat, katika ibada zote, na vile vile wajiepushe wanadamu na ushirikina, na watahadhari kufanya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, na wajitahadhari vile vile kufanya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajayaamrisha wala Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajayaamrisha. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Idi. Kuna mambo ambayo tumeyazoea. Leo utakuta kila nyumba watu wanazunguka na visanduku kwamba leo ni siku ya kuwarehemu maiti zetu. Unatakikana kila wakati katika dua zako, hususan katika sala, umuombee mzazi wako dua, umuombee mzazi wako maghfira, umuombee mzazi wako rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si lazima wewe uchague siku maalumu, sio lazima wewe leo ndio siku ya kuwarehemu wazazi wako. Mwaka mzima umekaa tu, hauna huruma na wazazi wako, hali ya kuwa wao walikuhurumia wewe, lakini leo unakaa mwaka mzima hauna haja na wazazi wako, eti leo ndio unakuja kuwarehemu wazazi wako. Leo ni siku ya kufanya, ni siku leo ya kula na kuchinja, ni siku leo ya furaha. Hatujasema kwa sio warehemu, lakini ni utovu wa nidhamu wa mwaka mzima unakaa unamsahau mzazi wako, unakuja kumkumbuka leo. Huu ni utovu wa nidhamu mkubwa sana. Kwa ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya kuchinja, leo ni siku ya kupongezana, na ni siku ambayo tunatakikana wale ambao wana shahna fi qulubihim, wana magomvi kati yao, mtu na ndugu yake, yeye na ndugu yake hawasemi, hawasemani, yeye na jirani yake hawasemani, yeye na jamaa zake ndio wamekatana pande. Leo ni siku ya kuungana na kuwa pamoja na kushirikiana katika kusherekea siku hii, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani akiamrisha kwamba watu wamwabudie peke yake, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ashahukumu na ashaamrisha kwamba watu wasimwabudu chochote kile isipokuwa abudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wakad kana hadha shan jamia rusuli, jambo hili la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni amri ambayo wameamrishwa mitume wote, na ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala wale mitume aliyowatuma katika kaumu zao aliwaamrisha kwamba wafike waambie watu wao waabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Na akasema katika aya nyingine, walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghut, hakika yetu sisi tumetuma kwa kila umma mjumbe, mjumbe huyu awaambie watu wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na taghut. Wanazuoni wakamtafsiri taghut ni nani? At-taghut kullu ma yu'badu min dunillah, ni kila kiumbe ambacho kinaabudiwa kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala ni taghut. Ukiwa wewe unataka uabudiwe kinyume yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe ni taghut. Ikiwa wewe unataka utiiwe zaidi Ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe ni taghuti. Kuna watu wamejengea mazingira kwamba wao ni watakatifu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamejengea mazingira kwamba wao ndio wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba mpaka wanazichukua mali za watu kwa dhulma. Basi elewa kwamba wewe ni taghuti. Kwa hiyo taghut kullu ma yu'badu min dunillah, basi uwe ni kiongozi, uwe ni shekhe, uwe ni nani, lakini maadama wewe unataka taa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe ni taghut. Allah akaendelea kusema katika Qur'ani, akasema kwamba kila mtume alilingania Allah akiwaambia watu wake, ya qaum, enyi watu wangu, ibudullaha wa ma lakum min ilahin ghairuh, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hamna nyinyi Mungu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad hadhara Allah subhanahu wa ta'ala min ashirki, Allah subhanahu wa ta'ala ametuadharisha sisi sana kufanya shirki. Leo hii vijana wengi ni washirikina. Vijana wengi wafanya shirki kwa kutafuta mali. Vijana wengi wanafanya shirki kwa kutaka dunia. Vijana wengi wanafanya shirki ili wapate jaha, wapate nafasi ya juu. Ndugu yangu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Innahu man yushrik billah, kwa hakika yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mtu huyu pepo, wa maawahu nar, na sehemu atakoshukia mtu huyu ni katika moto wa jahannam. Wama lidhalimina min ansar, madhalimu hawana wa kuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ujumbe wangu wa leo, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile. Waqad amara Allahu bikum haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Kullu amin wa antum bikhairin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.